Tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021 ilikuwa ni siku ya kihistoria kwa Watanzania. Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hili kumpata rais na amiri jeshi mkuu wa kwanza mwanamke katika kipindi ambacho taifa lilikuwa na maombolezo makubwa baada ya kumpoteza Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye taarifa za kifo chake zilitangazwa tarehe 17 mwezi Machi mwaka huu 2021. Na imekuwa ni takriban miaka 3 sasa nchi ikiwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, miaka 3 yenye mengi, miaka 3 iliyotengeneza historia mpya kwa Watanzania. Na tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2021 nchi ilipata mwelekeo wa kiongozi huyu alipolihutubia bunge na kutaja vipaumbele vyake na mambo ambayo atashughulika nayo katika kipindi hiki cha takriban miaka 5 mpaka mwaka 2025, kipindi ambacho kimesalia takriban miaka miwili ama mmoja na ushee hivi kuelekea kwenye uchaguzi mwingine. Na hapa tunafanya tafakuri na kuitazama miaka hii mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan tukiwa hapa na mtaalamu wa masuala ya siasa na mchambuzi wa siasa za nchi hii Said Msonga. Said, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Naam, na tupongeze pia Saidi, amekuwa mgeni wetu wa kwanza kuzindua muonekano wetu mpya wa studio yetu ama seti yetu mpya.
Mzinduzi.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru kwa hilo.
Naam, tuanze hapo hapo labda kwa ujumla imekuwa ni miaka 3 ya aina gani?
Kwa kweli ni miaka 3 ambayo tunaweza tukasema kwamba ni ya kupigiwa mfano na imeandika historia kubwa kwa sababu kama taifa tulitaraji kwamba viongozi ambao wanashika nafasi ya juu hasa nafasi ya rais, manake ni watu ambao wanabeba maono ya Watanzania wote, lakini katika kuhakikisha kwamba gurudumu la maendeleo na mazingira ya watu kuweza kujikimu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii yanakuwa yanaboreka kutokana na uongozi wao.
Ndio.
Sasa ni miaka 3 ambayo Rais Samia aliingia madarakani katika mazingira ambayo watu walikuwa hawajayatarajia. Yani hatukuwa tumetarajia kwamba tungeweza kumpoteza kiongozi wetu aliyetangulia, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu lilitokea hilo, na baada ya kutokea hilo alikuwa msaidizi wake kwa maana ya makamu wa rais akachukua hatamu za uongozi. Kwa hiyo kwanza kulikuwa kuna mazingira ambayo kwa kweli wengi walikuwa na hofu pengine na mitazamo tofauti, wengine wakiamini kwamba je, kile tulichokuwa tukikishuhudia awali tunaweza kuendelea kukishuhudia, na wengine wakijaribu kuona kwamba je, aina ya mtu mwenyewe ambaye amekuja, kama ulivyotangulia kusema kwenye utangulizi wako, ilikuwa ni mara ya kwanza kupata amiri jeshi mkuu ambaye ni mwanamke kijinsia.
Ndio, ndio.
Hilo nalo lilikuwa ni sehemu ya mawazo na fikra za Watanzania wengi, kwa sababu haikuwahi kuwa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa ni kama historia nyingine imejiandika. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, kwa kweli fikra na mitazamo ya watu ilikuwa ni imechanganyika sana kuweza kuona nini kitatokea. Lakini sasa leo hii tunapozungumzia miaka 3, tunaona kwamba ni miaka 3 ambayo kama taifa tumepiga hatua kubwa sana kimaendeleo, na pengine majibu ya hofu, mashaka na wasiwasi uliokuwepo wakati miaka hii mitatu inaanza, hivi sasa pengine yameshapatikana kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kwa wakati ule kulikuwa kuna miradi mikubwa sana ambayo ilikuwa imeanzishwa na serikali ya awamu ya tano na ikiwa katika hatua za kiutekelezaji, na kwa namna ambavyo Watanzania tulizoea hasa huko nyuma, ilikuwa ni kwamba anapotokea kiongozi mpya basi utakuta kwamba wakati baadhi ya miradi mingine mikubwa ambayo ilikuwa imekuwa katika hatua za utekelezaji na serikali huwa inaachwa na inaanzishwa mingine.
Ndio, ndio. Yes.
Kwa hiyo watu walikuwa na hofu na hilo kwamba pengine lingeweza kujitokeza, lakini kiukweli hatujalishuhudia na tumeshuhudia kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza vizuri sana kuunganisha na kusimamia kile ambacho mtangulizi wake alikianzisha, na japo alimwachia katika mazingira ambayo yalikuwa ni hayakutarajiwa, lakini ameweza kumudu kufanya vizuri na kufanya mwendelezo wa yale makubwa mazuri ambayo yalikuwa yameanzishwa na kuanzisha mengineyo ambayo kiukweli kwa hivi sasa kitakwimu ukilitazama taifa letu unaona kabisa kwamba miaka hii mitatu kama taifa tumepiga hatua kubwa sana.
Na ukijaribu kurudi nyuma sasa katika hizi siku tatu, nazungumzia tarehe 17, 18 na 19, zinaonekana zilikuwa ni siku ngumu zaidi, lakini pia siku ambazo zilikuwa zina migongano ya fikra kama ilivyoibuliwa hivi karibuni na aliyekuwa mkuu wa majeshi Venance Mabeyo amezungumza mambo makubwa mazito ambayo pengine wengine wamekuwa wakijiuliza maswali. Sasa Hii migongano ya fikra ni kama alivyoeleza mwenyewe kwamba kulikuwa kuna mjadala kwamba rais apishweje na mambo mengine kama hayo, lakini pia utaratibu ule wa kuitangazia umma kwamba umma umepata msiba, lakini ule baada ya Rais Magufuli kufariki, nani wa kwanza kupewa hizo taarifa, ni mambo ambayo pia na yenyewe yameleta maswali mengi.
Baada.
Inaonekana kuanza kwa kiongozi huyu ama jinsi alivyopokea madaraka kulikuwa kuna kama mgongano wa kifikra. Hii inaashiria nini, wakati wengine wakisema kwamba mbona katiba iko wazi kwamba anapofariki rais ama tu akiwa mgonjwa kwa siku fulani anatakiwa makamu wa rais achukue madaraka ya rais. Kwa nini kulikuwa inaonekana kama kulikuwa kuna mgongano huo wa fikra?
Kimsingi kweli katiba yetu iko wazi, imetanabahisha nini kifanyike endapo itatokea nini. Hilo lilikuwa sio ni jambo ambalo liko wazi kwenye katiba yetu.
Yeah.
Lakini nadhani kilichotokea mpaka kukasababisha hali ya sintofahamu, kama ambavyo baadhi ya wakuu, kama ambavyo mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo alijaribu kudokeza sehemu tu ya hali ilivyokuwa katika hizo siku tatu unazozisema, kwa maana ya kwamba siku za mwishoni za kiongozi aliyetangulia kabla hajafariki na namna ambavyo tulipita katika hizo siku tatu mpaka kuja kupata rais mpya.
Ndio.
Nadhani kilichokuwa kimejitokeza ni taharuki. Taharuki kwa viongozi na taharuki kwa wananchi. Kwa maana ya kwamba ile taharuki ndio ambayo wakati mwingine inawezekana ilipelekea mpaka hata baadhi ya watu kutokana na ule kutokuzoea jambo kama lile kujitokeza katika nchi, kujikuta wakianza kufikiri kila mtu kwa namna alivyokuwa anaona yeye kwamba pengine ndio ingefaa. Na wakati mwongozo ulikuwa tayari upo kwa miaka nenda miaka rudi.
Bayana.
Na hii inatupa picha kwamba inawezekana yako mambo mengi kwenye katiba yetu ambayo ndio mwongozo wetu mama kama taifa, ambayo mengine bado hatujawahi kuyapitia. Kwa hiyo yamo tu, ila endapo litatokea jambo siku moja, basi inawezekana ndo tukalazimika kukimbia kurudi kuona kwamba nini kimetokea. Lakini kimsingi utofauti wa kifikra, mashaka, hofu na fikra mbalimbali zilizojitokeza, kwa mtazamo wangu binafsi nadhani ilichangiwa zaidi na taharuki ya lile tukio lenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho hakikutegemewa. Tumekuwa tuna historia na mazoea ya kwamba labda pengine viongozi waliowahi kuwa viongozi wakuu kwa nafasi ya urais walifariki dunia wakiwa tayari wameshakuwa ni wastaafu. Kwa hiyo namna mapokezi ya matukio hayo yalivyokuwa ni tofauti na hili jinsi lilivyokuwa, kwa sababu ni kiongozi ambaye alikuwepo madarakani kwa wakati huo na jambo lilitokea katika mazingira ambayo pengine yalikuwa yana ughafla sana, ama kulingana na namna ambavyo taarifa zilikuwa zikitolewa, kwa sababu Tanzania wengi wanakumbuka katika siku za mwishoni mwishoni kulikuwa kuna hata kiu ya Watanzania kutaka kujua hali ya kiongozi wao ikoje na nini, na namna taarifa zilivyokuwa zikitoka wakati mwingine zilikuwa zinakinzana, kuwapa matumaini kwamba kiongozi yupo anaendelea vizuri, na pengine lilikuwa ni jambo limefanywa kwa nia njema ya kujaribu kutuliza taharuki kwenye nchi ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini baada ya kuona kwamba imefikia hatua ambayo kwa sasa hakuna namna ya kufanya isipokuwa tukio limeshatokea na ni lazima watu wafahamishwe kwamba nini kimetokea. Kwa kweli taharuki hiyo si tu kwamba ilitukumba wa raia wa kawaida, lakini naamini hata viongozi wa juu iliwakumba hiyo. Na kwa maelezo ya Jenerali Venance Mabeyo ni dhahiri kabisa hata viongozi wa juu wenyewe kulikuwa kuna hali ya kutokufahamu kwamba nini wanapaswa kufanya kwa wakati ule.
Mtazamo wako pia ni upi katika hilo ulilogusia la mataifa ama uongozi wa nchi kuwa wawazi hasa kuhusiana na afya za viongozi ambao kwa umma ni muhimu pia kufahamu?
Yeah.
Tumeshuhudia mataifa mbalimbali, Uingereza na hata Marekani na sehemu nyingine kwa wakati fulani pia.
Hata hapa kwetu tu wakati fulani JK alikuwa anaumwa, tukatangaziwa kwamba Mheshimiwa Rais amekwenda kutibiwa. Hata ilivyokuwa hivyo pia kwa Mkapa, Rais Mkapa.
Ni muhimu kiasi gani kwa taifa kuzingatia hilo?
Kwa kweli kwanza nikubali kwamba kuna funzo kubwa sana tulilipata kutokana na tukio lile na kwa namna ambavyo lilivyoendeshwa. Na ndio maana unaona kwamba mpaka leo hii yani namna ambavyo tulivyopita pale tumeacha maswali ama tumetengeneza maswali ambayo bado hayajawa na majibu mpaka leo. Kuna baadhi ya vitu vingi vinaendelea kuulizwa licha hata ya viongozi kama alivyofanya Jenerali Mabeyo kujaribu kugusia kwa kiasi kile kilichotokea, lakini bado utaona kuna maswali mengi yamejitokeza. Sasa kwa nini haya maswali yamejitokeza? Ni kwa sababu tu namna ambavyo lile jambo lilishughulikiwa. Ndio maana nasema kuna funzo kubwa tumelipata kutoka pale, kwa maana ya kwamba afya na maisha ya viongozi wa umma na hasa kwa nafasi kubwa kama ya kiongozi mkuu wa nchi, rais, Hii inatakiwa kwa wale anaowaongoza kwa maana ya raia wake liwe ni jambo ambalo linawekwa wazi pasi na shaka katika mazingira ambayo hayataathiri utendaji wa mhusika mwenyewe kwa maana ya kiongozi. Yako mambo ambayo pengine yanaweza yakahifadhiwa, kwa mfano swala hata kama ni la afya, lakini nini kimemsibu katika afya yake ni jambo binafsi yeye na daktari wake. Lakini wananchi wa kawaida wanapaswa tu kujua walau kwamba kiongozi wao ana changamoto ya kiafya na inashughulikiwa na wataalamu. Sasa changamoto gani pengine hilo linaweza kuhifadhiwa na lisilete madhara makubwa ama pengine kuibua hali ya sintofahamu kama tulivyoshuhudia. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu naona kwamba somo tulilolipata katika namna ambavyo hili jambo lilisimamiwa ni lazima, ni somo kubwa ambalo linawaelekeza viongozi na wale wenye mamlaka za majambo haya itakapojitokeza mazingira kama hayo, ingawa hatuyaombei kwa sababu viongozi wetu tunawapenda na tunapenda waendelee kutuhudumia katika muda wao wote wa uongozi mpaka watakapostaafu na mpaka pale, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu naye ndio huwa ni mwamuzi wa kila kitu na huwa anapanga wakati jambo kutokea, hatuwezi kukataa, lakini tunasema kwamba tujifunze na tuweze kuwa katika nafasi nzuri ambayo tunaweza tukapunguza taharuki na sintofahamu ama kusababisha kuwepo kwa maswali na hisia ambazo pengine hata hazina ulazima wa kuwepo.
Naam, miaka mitatu sasa ilipita, siku 100, mwaka mmoja wa Rais Samia tangu aliposhika madaraka, na mwanzoni labda ugumu ulionekana kutoa mabadiliko hayo, na hakuna uzoefu wa huko nyuma wa kuwa na kiongozi rais kwa jinsia mwanamke.
Sasa
Una tathmini yako ni ipi kwa mwenendo wa siasa na namna ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea?
Ni kweli wengi kwa kweli walikuwa na mashaka kwamba kiongozi mwanamke anaweza akawa na ujasiri mkubwa wa kuweza kufanya kile ambacho kinapaswa kufanya kwa mtu mwenye nafasi kubwa kama rais, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Mashaka yalikuwepo na nadhani ni mashaka kulingana na malezi, labda pengine mifumo ya kimalezi tuliolelewa, hasa jamii zetu za Watanzania. Wengi tumelelewa katika mazingira ya kuamini kwamba mwanaume ana uwezo mkubwa zaidi wa kufanya kuliko wanawake. Kwa hiyo nadhani hili kwanza lilijitokeza katika fikra na hisia zetu.
Yes.
Lakini kwa namna ambavyo tumepitishwa kwenye hili pia nadhani mitazamo ya watu ukiwauliza leo, majibu watakayokupa wengi ni tofauti na ambavyo ungewauliza kwa wakati ule. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba fikra na mitazamo kwa sasa inadhihirisha wazi kwamba kumbe hata wanawake wana uwezo na ujasiri wa kufanya vitu vikubwa sana na maamuzi ambayo kiukweli huko nyuma yalifikiriwa kwamba pengine kwa watu wa jinsia yao wasingeweza kuyafanya. Kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia alipokea madaraka yale katika mazingira yale, lakini kwa namna ambavyo alikuwa mtulivu na amekuwa jasiri na kuweza kuhakikisha kwamba hajayumba, ameendelea kusimamia kile ambacho mtangulizi wake alikianzisha kwa weledi mkubwa na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu tunaona mambo mengi kwa kweli yameendeshwa vizuri, miradi mingi mikubwa ambayo ilikuwa inawapa watu mashaka imeendelea na sasa imefikia katika hatua ambazo inajenga matumaini makubwa sana ya kuweza kukamilika kwake. Kwa hiyo hii ni uthibitisho wa kuweza kuondoa zile dhana na pengine mitazamo ambayo ilikuwa inamtazama mwanamke katika jicho la namna fulani, na sasa hivi anavyotazamwa ni kwa namna tofauti kabisa kutokana na uongozi na weledi aliyouonesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Sasa tutazame hapo hapo kwenye swala la siasa kwa sababu siasa ndio inaamua mustakabali wa nchi na siasa ndio inaamua mustakabali wa maisha ya watu katika jamii yoyote ile. Na naweza kusema ndio engine ya uendeshaji wa maisha ya kila siku. Katika eneo hilo tunaweza kusema imekuwa rahisi ama ngumu kwake kiasi gani, kwa sababu ni kiongozi ambaye hakujiandaa kuwa rais na pengine hakutarajia, kwa sababu kwa mfano mtu ambaye anakuwa, wengine wanakuwa marais anakwenda anagombea, wengine wanajiandaa muda mrefu, miaka 10, tunaona wana nia, wanaenda na hiyo.
Tofauti na wengine.
Kwa hiyo anakuwa ameshajiandaa kwamba ni vipaumbele vyangu ni hivi, falsafa yangu ni hii, manifesto yangu ni hii. Lakini Rais Samia yeye ni kwamba yani katika tarehe 17 anaambia sasa wewe ndio utakuwa rais, yani ghafla, na tayari tumeona ameswitch, tumejua falsafa yake ambayo ametuambia ya siasa za maridhiano inayoongozwa na zile R4 na vitu kama hivyo. Tunaweza tukamwelezea kwa namna gani, kwa jinsi ambavyo Amekuwa amenyumbulika kwa haraka, amesema ile flexibility, licha ya kwamba hakuwa amejiandaa kushika mamlaka hayo.
Yeah. Kwa kweli amedhihirisha kwamba uwezo mkubwa sana wa kiuongozi aliokuwa nao, na pengine hii ni karama ambayo hata kabla hajawa katika nafasi hii tayari alishaanza kuwa nayo. Ni kitu ambacho watu walikuwa tu hatujapata nafasi ya kuweza kukishuhudia, lakini kwa mazingira ya nchi na hasa eneo tatanishi la siasa kama ulivyosema, ni eneo kweli ambalo linafanya maamuzi ya kila siku ya maisha ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukachukulia kwamba ni eneo tete, lakini unaweza ukaona kwamba kwa haraka sana kuna mazingira ambayo pengine kisiasa kama taifa tulikuwa tunayapitia kwa wakati ule, namna ambavyo RaisSamia aliweza kuingia madarakani na namna ambavyo amelishughulikia eneo hilo inadhihirisha kabisa wazi kwamba ameonyesha weledi mkubwa sana, kwa sababu ni eneo tatanishi, na pia bahati mbaya ama bahati nzuri lilikuwa pia liko katika mazingira ambayo yalikuwa yana manunguniko mengi sana katika eneo la siasa.
Yes.
Kwa maana ya kwamba kwa kuwa yana siasa ndio inayoamua maisha ya watu kila siku, watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba hivi katika mazingira kama haya itakuwaje? Lakini kwa haraka alikuja na falsafa na mwongozo ambao ulitoa majawabu mujarabu kwa kile ambacho kilikuwa kimelizunguka taifa kwa wakati ule, hasa katika eneo la siasa. Unaona kwamba aliwapa fursa wanasiasa, akawaambia kwamba sasa ni lazima nikutane na makundi ya kijamii, na akaanza kukutana na makundi ya kawaida, lakini baadaye akakutana na kundi la wanasiasa katika hatua japo zilikuwa ni za mwisho. Maana yake ni kwamba zilionyesha pia wazi kwamba pia kulikuwa kuna ugumu, na katika moja ya hotuba zake za awali aliwahi kusema kwamba wanasiasa wametawanyika sana.
Ndio.
Anajaribu kujitahidi kuwaleta pamoja na aweze kukutana nao na asikie maoni na mitazamo yao, ili kama mkuu wa nchi aweze kujua ni namna gani ataweza kuwasikiliza na kuweza kuchukua yale ambayo wanayo na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ikawa ni kuna misuguano na hii ni dhahiri shahiri tunashuhudia Watanzania, tulikuwa tunaona wakati mwingine vikiitishwa vikao labda pengine vya baraza la vyama vya siasa, baadhi ya wanasiasa ama baadhi ya vyama vya siasa vikao vinasusia, kukiitishwa kikao labda cha kituo cha demokrasia, wengine wana mitazamo hii, wengine wanasusia. Kwa hiyo mazingira kiukweli hayakuwa rahisi, hayakuwa rahisi, lakini uvumilivu na ustahamilivu wake kama mkuu wa nchi, kwa sababu kwa mwingine angeweza kusema kwamba kama mna mwenendo huu, mnaonekana nyinyi wenyewe hamkubaliani, angeweza kuacha na akaamua kufanya vile ambavyo yeye binafsi fikra na mtazamo wake ulikuwa unamuelekeza, na ni jambo ambalo kikatiba na kimamlaka angeweza kulifanya, lakini unaweza ukaona kwamba bado aliendelea kuivumilia ile hali na aliendelea bado kuwa ni mtu ambaye ana ushirikishaji hasa kwa wadau wenyewe wa siasa.
Ndio.
Na mwisho wa siku kwa kweli nashukuru Mungu kwamba ilifikia hatua sasa hata wadau wenyewe wa kisiasa wakaanza kujirudi hatua kwa hatua, na mwisho wa siku wakaweza kuweza kukutana na wakaweza kukutana, kukaundwa kikosi kazi, kukapatikana maoni na changamoto zilizopo. Na kiukweli baada ya pale maamuzi mengi makubwa katika eneo la siasa yamefanywa na Mheshimiwa Rais, kuanzia swala la uondoshwaji wa zuio la mikutano ya hadhara, shughuli mbalimbali za vyama vya siasa. Kikweli ni mambo ambayo yalikuwa ni magumu kuyafanyia maamuzi, lakini aliyafanyia maamuzi katika wakati sahihi, kwa sababu tayari alishakuwa amefanya ushirikishaji wa wadau wenyewe wa siasa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika eneo hilo la siasa kiukweli Mheshimiwa Rais amefanya vema sana, amefanya pakubwa sana, na matunda yake tunayashuhudia leo. Hata matukio ambayo yalikuwa yanaonekana ni magumu na pengine yana tafsiri mbaya sana kwenye jamii, ikiwemo maandamano ya vyama vya siasa. Ni mambo ambayo ilikuwa hata ukitaja tu maandamano ya vyama vya siasa unaonekana kama ni uhalifu fulani mkubwa sana, lakini sasa hivi watu wanaruhusiwa kuandamana na itafikia hatua mpaka limeshakuwa ni jambo la kawaida, watu wanaandamana kwa amani, wanatoa fikra na mitazamo yao.
Inaonekana kama ni uhalifu wakati ni jambo la kikatiba.
Kwa kweli ni hatua kubwa ambayo tunastahili kumpongeza kiongozi wetu kwa namna ambavyo amelishughulikia jambo hili.
Ndio.
Mbali na swala la siasa, tumeshuhudia pia kuimarika kwa diplomasia ikiwa ni wazi. Maoni yako ni yapi hasa katika upande huo?
Kwa kweli mi nashukuru kwa sababu katika kipindi cha miaka hii mitatu tumeona mabadiliko pia makubwa katika eneo hilo la diplomasia, kwa maana ya mahusiano baina ya taifa la Tanzania na mataifa mengine duniani. Na kimsingi kuna kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Awali alifanya ziara kwa mataifa ambayo ni jirani na Tanzania karibu yote, akayatembelea na akaweza kuwatembelea viongozi wao, kusalimiana nao, kutambuana nao na kueleza kile ambacho nadhani yeye kama rais alikuwa anataka kukiona katika mahusiano. Na kiukweli katika ziara zile tu za awali zilianza kutoa mwelekeo wa kwamba ni kiongozi wa namna gani hasa katika eneo la mahusiano. Unakumbuka huko nyuma sisi na jirani zetu wa Kenya tulikuwa tuna changamoto kubwa sana, kubwa sana, hasa katika masuala ya mahusiano ya kibiashara na kijamii pia.
Na baada ya zile ziara kufanyika, kwa kweli si tu raia wa Tanzania, lakini hata majirani zetu wa Kenya na hata katika mataifa mengine walipata matumaini makubwa, kwa maana ya kwamba waliona sehemu kubwa ya zile changamoto kwa kweli zilikuwa zimepata mwarobaini wake, kwa maana ya kuwa na viongozi ambao wanaweza wakakubali kukaa na kutafutia majawabu zile changamoto zile. Na kwa kiasi kikubwa, japokuwa changamoto kwa siku zote kimsingi huwa haziwezi kumalizika zote, lakini kwa kiasi kikubwa kuna utatuzi mkubwa ambao umefanyika na kumejengwa mahusiano mazuri ya kidemokrasia na majirani wa karibu. Lakini si tu hivyo, hata dunia ambayo kwa kiasi fulani ama kwa kipindi fulani ilianza kuonekana kama inatutenga hivi, ama pengine sisi ndio tulikuwa tunajitenga na dunia, tuliona kwamba kulikuwa kuna jitihada ambazo Mheshimiwa Rais alizifanya za kuweza kutuleta pamoja na kutuunganisha na dunia. Utakumbuka alichukua madaraka katika kipindi ambacho kulikuwa kuna changamoto mtambuka ya uwepo wa ugonjwa wa Uviko 19. Na katika mazingira kama yale, namna ambavyo serikali ya mtangulizi wake ilivyokuwa imelisimamia jambo lile, kiukweli mtazamo wa mataifa mbalimbali duniani na taasisi kubwa za kimataifa ulianza kuitazama Tanzania katika sura tofauti, kwa maana ya kwamba ikiona ni miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa yamejijengea msimamo ambao ni tofauti na msimamo wa walio wengi. Lakini Mheshimiwa Rais akaangalia kwamba ni namna gani ambavyo, kwa kuwa haya madhara ya Uviko 19 sio tu yameiathiri dunia, lakini hata sisi kama sehemu ya watu ambao tunaishi katika dunia na pia na sisi yametuathiri. Kwa hiyo alitengeneza mazingira na mahusiano mazuri ya kidiplomasia na ulimwengu kiasi kwamba na sisi tukawa sasa ni sehemu ya mapambano kamili dhidi ya Uviko 19, na unaweza ukaona manufaa yake ilikuwa ni miongoni mwa kupata pia mkopo nafuu wa takribani dola trilioni 1.3, ambao huo tena umeenda kuweka chachu katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, hususan katika uboreshaji wa eneo la sekta ya afya na sekta ya miundombinu.
Sawa sawa. Umezungumza vizuri hapo kwenye diplomasia na imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo anasifika kwavyo kwamba ni mwanadiplomasia. Hata staili yake ya uongozi tunaweza tukaifananisha na ile ya Ali Hassan Mwinyi na Rais Jakaya Mrisho Kikwete, kwa maana ya kwamba ni watu ambao wanaonekana wana chembe chembe za uliberali chembe chembe za uliberali, lakini mara nyingi tukiwazungumzia waliberali, wapo watu ambao huwa wanadhani kwamba katika baadhi ya mambo hushindwa kuweka mkono mzito ili kuyadhibiti.
Kabisa.
Kwa mfano eneo la kukabiliana na wabadhirifu na masuala ya rushwa na ufisadi. Kama unavyofahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo ama kansa ambayo inaitafuna Afrika ni swala la rushwa na ufisadi. Mali za Afrika zinaingia kwenye mifuko ya wachache. Katika staili hii ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anaonekana ni mtu wa maridhiano zaidi, ni mtu ambaye anaongoza nchi kidiplomasia zaidi, tofauti na mtangulizi wake ambaye alikuwa mkali zaidi hasa kwenye masuala ya ubadhirifu na masuala ya ufisadi. Unadhani itasaidia kututoa tulipo, kwa sababu nchi hii imekuwa katika historia ya kuingia kwenye changamoto kubwa za ufisadi? Unafahamu maskandali ambayo yalikuwepo ya escrow, Richmond na EPA na kadhalika, ambao mabilioni ya fedha yalionekana kuingia kwenye mifuko ya wachache, na hivi sasa pia bado tuko katika safari ya kukabiliana na masuala haya.
EPA.
Unadhani staili hii pengine inaweza kumsaidia kukabiliana, kwa sababu ni jambo zito, ni jambo kubwa hili?
Ni kweli. Kwanza nikubali kitu kwa moja kwamba kila staili ya uongozi ina faida na pengine ina mapungufu yake.
Ndio.
Hili ni jambo ambalo liko wazi. Ukiwa kiongozi mkali sana muda wote, kuna faida yake kuwa hivyo, na pia kuna mapungufu yake ya kuwa hivyo. Na pia ukiwa mtu wa Wafaransa wanaita laissez faire, yani hicho ulichokizungumza wewe, yani nipe nikupe zinakuwa nyingi.
Yeah.
Kuna faida yake na pia kuna mapungufu yake. Kwa hiyo kwa kuwa kila mfumo ama kila style ina faida na mapungufu yake, ni muhimu sana kwa kiongozi anayekuwa mamlakani, kwa sababu ile style anayoitumia ina matokeo yake chanya, lakini pia ina matokeo yake hasi. Sasa ni muhimu kwa kiongozi ambaye amechukua ile style ajitahidi kwa kujua kwamba yale matokeo chanya kikawaida yatatokea, lakini sasa haya matokeo hasi ni lazima ahakikishe kwamba anakabiliana nayo sana ili walau kuyapunguza kiwango chake. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba hata baadhi ya mataifa duniani yaliyowahi kutawaliwa na watu ambao wanaitwa kwamba hawa ni madikteta, yani watu ambao walikuwa na misimamo mikali, Sio kwamba wale madikteta walikuwa ni wabaya kwa kila kitu. Udikteta wao pia ulikuwa una faida kubwa kwa hayo mataifa. Na mifano ipo, mataifa kama Ujerumani hivi yaliweza kupiga hatua kubwa pia za kimaendeleo kupitia katika mazingira kama hayo. Na hata Afrika tunayo mifano. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanatajwa kwamba ni alfa na omega kwenye mataifa yao. Wako ambao kwa mfumo huo wanafanya vizuri na inaonekana mataifa yao yanatajwa na kusifiwa, yanafanya vizuri, ingawa pia wako wenye mifumo hiyo na pia ndo mfano wa karibu, jirani zetu Rwanda wanatajwa kwa sifa hiyo, lakini pia kwa upande wa pili ni sifa ambayo inawasaidia sana kulifanya taifa lao limekaa kwenye mstari.
Mataifa kama Rwanda tukiyazungumzia. Kwa demokrasia na maridhiano.
Hakuna mambo ya utani. Kiukweli Rwanda, hichi tunachokizungumza rushwa na ufisadi ni kwa kiwango kidogo sana, na kila kitu kinaonekana kimekaa kwenye mstari, kwa maana kwamba watu wote lazima wamekaa kwenye, ingawa pia ina mapungufu yake, kwamba kuna wakati mwingine unaona wale ambao wana fikra tofauti wanalazimishwa kuzimwa na sauti zao zisisikike kwa namna ambayo wakati mwingine inakuwa ni mbaya na ya kikatili na ya kuacha huzuni.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba mazingira yako hivyo. Sasa kwa swala letu kama taifa, kama Tanzania, na kwa kiongozi tuliye naye na kwa mfumo alionao, kiukweli mimi naweza kusema kwamba ni mfumo mzuri kwa sababu ni miongoni mwa staili ambazo zinaweza zikatumika katika uongozi, lakini ni muhimu kwake kuhakikisha kwamba ule upande wa pili ambao una matokeo yaliyo hasi ajitahidi sana kukabiliana nao ili walau kuyapunguza. Inawezekana asiyamalize, lakini ayapunguze, kwa sababu akiyaacha yale matokeo hasi yakayapiku yale matokeo chanya, manake tafsiri yake itaonekana kwamba mfumo alioutumia wote kwa ujumla wake haukuwa na tija na manufaa kwa Watanzania, kitu ambacho sio matarajio yetu Watanzania kuona kwamba ikitokea hali hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba bado kama taifa tuna changamoto kubwa la upotevu mkubwa wa fedha za umma, na tumemsikia hivi juzi tu katika moja ya hotuba yake amesema kwamba serikali ina mfumo wa kupata mapato yake, lakini kuna watu watendaji wanachepusha yule mifumo na wao wana mifumo yao mingine ambayo fedha inawezekana inalipwa, inaonekana kabisa inaingia kwenye control number fulani, lakini labda hiyo control number ni watu kidijitali wametengeneza za kwao, ambazo wewe mwananchi wa kawaida unaona kama umelipa katika mfumo sahihi, lakini kumbe kuna mfumo tofauti.
Wanachepusha.
Kwa sababu masuala kama haya, matarajio ya walio wengi na maoni ya Watanzania wengi ni kutaka kuona kwamba sasa hatua zinachukuliwa kali katika maeneo kama hayo. Lengo na madhumuni iwe ni kusaidia kwanza kuzuia hicho kiwango cha fedha ambacho kinachepushwa katika njia isiyo rasmi, kwa maana kwamba kikizuiwa kisiende huko ambako kinakoelekea, kitawasaidia walio wengi katika kutatua changamoto za Watanzania ambazo wanakabiliana nazo. Tunafahamu kwamba serikali inapaswa kuwahudumia Watanzania katika mawanda mapana zaidi, na kiukweli bado hitajio ni kubwa. Unaweza ukaona jana nilikuwa namsikiliza waziri wa afya anazungumza kwamba kuna vituo vingi vya afya vimejengwa. Tunapozungumzia kituo cha afya ni kituo ambacho ni kikubwa zaidi ya zahanati.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba kina ubora, kina vifaa, kina watumishi na nini vingi sana, karibu zaidi ya 3,000, zaidi ya 1,000 vimejengwa katika kipindi hiki. Sasa unaweza ukaona kwamba pamoja na hivyo, lakini bado mahitaji ya Watanzania katika sekta tu ya afya, ukisema leo unaanza kufuatilia utaona kwamba bado mahitaji ni makubwa sana. Pengine sio tu vituo 1,000 vilivyohitajika, pengine vilitakiwa vituo 10,000. Lakini serikali inapata wapi uwezo wa kujenga vituo 10,000 vya afya? Manake ni lazima iwe na uwezo mkubwa wa kifedha kuweza kuyafanya hayo. Sasa kama kuna watu wanafanya ufisadi, wanatorosha, wanachepusha fedha za umma na wanapeleka katika mifuko yao binafsi, maana yake wanaipunguzia nguvu na kuidhoofisha serikali kuweza kuwahudumia wananchi wake kulingana na mahitaji yaliyopo. Kwa aidha inaweza ikaichukua serikali muda mrefu zaidi kuweza kufikisha huduma zinazostahili kwa wananchi wake, na mazingira kama hayo kiukweli yanakuwa na madhara makubwa kwa watu walio wengi. Kwa hiyo ni lazima serikali ichukue hatua za dhati na zenye kuonekana katika maeneo kama hayo, ili kiwango cha matokeo hasi katika mfumo wa uongozi kiwe ni kidogo zaidi, ili manufaa makubwa yaweze kwenda kwa wananchi wa kawaida.
Mwaka huu, mwaka ujao uchaguzi mkuu tunatarajia. Mwaka huu pia uchaguzi wa serikali za mitaa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatarajiwa. Ukiangalia kama mchambuzi pia na mpaka sasa mwelekeo huu wa kisiasa na mambo ambayo yameshafanywa, ni mambo gani hasa ambayo mnaona kama alama kuelekea, kwa sababu tuliambiwa awali kwamba nia ipo ya kuendelea katika nafasi hiyo?
Kweli tuna uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa, lakini mwaka ujao tuna uchaguzi mkuu wa rais na wabunge pamoja na madiwani. Kwa kweli eneo hili ni eneo nyeti kwa sababu ni eneo ambalo Watanzania wanapata viongozi wao kuanzia ngazi za chini kabisa za mitaa ambako ndo mashina ya serikali mpaka mwakani ngazi za juu kabisa kwa maana ya mkuu wa nchi.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa msingi wa ile dhana ya kwamba siasa ndio inayofanya maamuzi ya maisha ya watu wa kila siku, haya ni matukio mawili yatakayotokea mwaka huu na mwaka unaofuata ni muhimu sana kwa ajili ya Watanzania wote. Na ni muhimu pia serikali kwa upande mmoja na wadau wa siasa kwa upande mwingine kuhakikisha kwamba wanayatazama katika umuhimu wake, kwa maana ya kwamba kwanza kuwapa haki za kikatiba na kisheria wananchi ambao wanapaswa kuchagua nani awe wapi kama kiongozi wao. Hilo ni jambo la msingi. Kuna dalili zimeanza kuonekana za wadau wa siasa kukaa pamoja, kutoa mapendekezo na serikali kuyapokea na kuyafanyia kazi. Tumeona katika bunge lililopita hivi karibuni kuna baadhi ya sheria ambazo zimepelekwa, zimejadiliwa na maamuzi yamefanyika, ambazo pia zimezingatia kwa kiasi maoni ya wananchi ambayo yalikuwa yametolewa, japo haijawa kwa ukamilifu 100%, lakini walau kuna dalili nzuri ambazo zimeonekana kupitia mchakato huu wa kwamba matukio haya makubwa mawili yatakwenda kufanyika katika utofauti na vile ilivyokuwa ikitokea huko nyuma. Kwa hiyo katika msingi kama huo ni dhahiri sasa viongozi kama viongozi wahakikishe kwamba wanayasimamia hayo na yanafanyika katika ukamilifu wake. Kwa hiyo hapo ndo linakuja swala la utashi wa viongozi wenyewe binafsi. Kama watayavuruga, maanake watakuwa wameandika historia pia mbaya. Lakini matarajio yetu ni kwamba kwa huu mwanzo mzuri tuliokuwa nao, maana yake ni muitikio wa kile ambacho ni fikra na mtazamo wa kiongozi mkuu wa nchi, kwa maana ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kutaka kuona kwamba si tu zitakuwa chaguzi huru na za haki, lakini zinakuwa chaguzi huru za haki na zenye kukubalika kwa wale ambao wanashiriki na kuwavutia wananchi wengi kuweza kushiriki matukio haya muhimu. Kwa hiyo ni wazi kwamba serikali ijipange kwa dhati kuhakikisha kwamba chaguzi hizi za mwaka huu na mwaka unaofuata zifanywe katika mazingira huru, haki na yenye kukubalika, ili kuwapa nafasi na haki za kikatiba na kisheria raia wa Tanzania kuweza kuchagua viongozi wao.
Ndio. Sasa unadhani kwa haraka haraka, kwa dakika moja iliyosalia, kuna mambo ambayo tunaweza tukayataja kwamba hizi ndio turufu zake ambao mpaka sasa hivi naweza kusema ni turufu zake kuelekea uchaguzi huu?
Bila shaka, labda pengine kwa haraka tunaweza tukasema kwamba utendaji wake katika eneo la miradi mbalimbali mikubwa ya kimkakati inaweza ikawa ni turufu yake nzuri akaitumia, lakini katika eneo pia la maridhiano hasa katika masuala ya siasa ni turufu yake, lakini pia kuifungua nchi kwa mataifa mengine kidiplomasia ametengeneza mazingira mazuri, lakini pia ametengeneza mazingira ambayo sasa Tanzania inatazamwa kwamba miongoni mwa maeneo mazuri na ya uhakika ya kufanya uwekezaji. Tunaona kitakwimu wawekezaji wamekuwa ni wengi sasa wanaingia nchini, na miradi mingi ya takriban trilioni 38 imesajiliwa hapa nchini katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Hii pia inaweza ikawa ni eneo zuri la turufu ambalo anaweza akalitumia katika siku za usoni, hasa atakapokuwa akitarajia kuwania kama itatokea hivyo, na muhula mwingine wa uongozi ambao ni jambo dhahiri kulingana na taratibu za chama chake itakuwa hivyo, labda yeye mwenyewe binafsi aamue tofauti, lakini tunatarajia kwamba kwa taratibu hizo itakuwa hivyo. Kwa hiyo nadhani ni maeneo ambayo atayatumia, lakini pia hata katika eneo la utalii tunaona tumekuwa na changamoto ya ukosefu wa fedha za kigeni na mambo mengine kama hayo, lakini maeneo kama ya utalii huwa yana mchango mkubwa katika kupatikana kwa fedha za kigeni kwa nchi, kwa sababu tunapozipata hizi fedha unaona zinaenda kutatua changamoto zingine kama vile upatikanaji wa mafuta kwa bei nafuu, na sasa hivi tunanunua kwa bei kubwa, lakini na tunaambiwa sababu ni ukosefu wa dola. Kwa hiyo na yeye alijitahidi kama rais akafanya ile Royal Tour na nini, na tumeona idadi ya watalii ikiongezeka. Kwa hiyo nadhani anaweza akazitumia hizi kama turufu za kuweza kujipanga kwa ajili ya muhula mwingine unaofuata wa kiuongozi.
Naam. Sasa shukrani sana Saidi Msonga, asante sana kwa kuzungumza nasi leo kuhusu miaka 3 ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Asante sana, nashukuru.
Naam, na siku ambayo pia Rais Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka 3, basi na sisi tumekuwa na muonekano mpya hapa, au sio Hilda?
Naam.
Mwanzo wa muonekano mpya, kwa hiyo mambo ni mapya. Sawa, tunakamilisha hivi.